Hii Kenya kila mtu ako na uhuru wa kusema hautaki. Saizi Nywele Sauce amekuja hapa akaongea about Wakamba. Na mimi nataka kusema hivi. Nywele Sauce alikula kwa Kangure. Kangure alikuwa mtu wa kutoka Luo Nyanza.
Kagure si Kangure.
Ile motorbike alipewa, alibaiwa na Kagure. Kagure ni mtu wa Luo Nyanza. Acha unaambia kuongea mada na nini anakuja.
Sasa hata Mkamba unaleta ukali na mnapigwa.
Kwenda. Mimi nataka kusema hivi. Mimi siwezi pigwa, kuna watu wa kupigwa, mimi siwezi.
Order, order.
Mimi nataka kusema hivi. Wakamba tumechoka kutumika kama condom. Wakati condom iko kwa chemist ndo ya maana, lakini ukishaimaliza kuitumia haina maana tena. Sisi tumechoka.
Hiyo ni kweli.
Namaanisha aje? Nyinyi watu wa Luo Nyanza tumewasupport for more than 15 years.
Tukapata nini? Tukapata nini?
Shida yenu
Wapari ng'ato
Luo Nyanza to irigo bwana.
Omosh, Omosh, niambie ID namba yako.
leo nitakupasua kichwa.
Niambie ID namba yako Omosh.
Toa Luo Nyanza kwa mdomo huko. Achana mtu kabisa.
Na sisi mwachane na sisi basi.
Unadai bibi ya maiti.
Kama mtaki tuongelelee mwachane na Wakamba basi.
Raila alikufa. Yaani mtu mbinguni. Wacha kupiga kelele. Ama kwa ndio hiyo mara.
Raila si Wajaluo. Tunaongelea about Raila.
Sisi achane na Wajaluo.
Raila ananao acha bwana.
Order, members, order, please. Tupatie member nafasi aongee.
Na chana Jaluo.
Si mwachane na Wajaluo Moshi.
Order, order.
Hata nyinyi kama mnataka tuachane na Wajaluo, na nyinyi mwachane na Wakamba basi.
Kwani ni wapi tumetaja Wakamba?
Tumechajwa hapa, tumetusiwa.
Na nani?
Sio Nywele Sauce.
Ita yeye.
Ah, sikuita yeye.
Kwanza huyu nywele sauce tupangane na yeye kwa nyumba.
Mimi nimesema in plural, sijasema in singular.
Aya, mule tu support hatujakataa.
Kwa sasa shida iko wapi?
Tulipata nini? Hakuna.
Hey!
Hamkuchunga, shida yenu ndio hiyo, hamkuchunga.
Chunga nini?
Order, gino walo kodo
Hiyo ndio shida yenu.
Order, oi.
Mimi nataka kusema hivi.
Nani speaker?
Order, please, members.
Sani wachiekore wan Joluo. Wadhi odho ng'ato ka walo ka walo walo sa.
Mimi nataka kusema hivi.
Eh.
Kama mnataka mheshimiwe, heshima ni two way traffic. Kama mnataka mheshimiwe, hata nyinyi mheshimu Wakamba. Ikuwe hivyo.
Sawa. Tumeheshimu nyinyi.
Na sisi tukisema watu wa kutoka Luo Nyanza, nimesema in plural, sijasema in singular.
Nasema in singular.
Singular.
Ah, singular. Nasema moja in singular. So nataka kusema hivi.
Agola kinigo mera.
Ruto, wale watu uko na wao tunawajua vizuri sana. Hao watu tunaelewa lugha yao.
Wan wanego ma wan pesa.
Na Ruto tukisema wewe ni one term, tushapima tukajua wewe ni one term. Ruto, wewe ni president on wheels. Wakati unatoka nje unaenda na private jet. Wakati uko hapa Kenya uko na very expensive convoy. Magari kubwa kubwa na Wakenya wanaumia.
Zoea president.
Aongeze.
Sisi hatutaki kuzoea president. Tunaona mali ya umma inatumika vibaya.
Pemza ongee, Pemza ongee.
Mimi nataka kusema hivi. Hata wewe William Samoei Ruto, tunafaa tuangalie kama wewe uko na dual citizenship. Juu venye unaongoza hii Kenya, unaongoza kama boma ya mtu. Boma ya mtu ndio unaweza amka asubuhi utoe sheria.
Amulu Uganda wabogo ng'ato marach.
So William Samoei Ruto, tunafaa tuangalie kama ni Mkenya ama ni Muganda. Tunafaa tuangalie vizuri sana.
Mkenya.
Kwadhi kuma kutoka.
Juu zile vitu unafanya sio as a president.
Oromo. Wadagi yawa.
So nataka kusema hivi.
Kwanza Kalonzo ni Mtanzania.
Hata akiwa ni Mrwanda iko tu sawa.
Eh, hata Ruto iko sawa basi.
Na tutakiwa tumchunguza. Mimi nataka kusema hivi. Kila mtu ako na uhuru wa kutembea hii Kenya. Sifuna akiwa pale Thika ana shida juu ni Mkenya. Hii tabia mmeleta za tabia za magoons, nyinyi ndio itakuja kuwakula. Hii mchezo umeanza, sisi ndio waandishi.
Ah, nyinyi ndio wabaya basi.
Na hiyo kitabu ya nyamaze.
Hawa ndio waliandika gunizi.
Sisi ndio waandishi. Na ile mchezo umeanza, mjue venye mtaimalizia. Asanteni sana.
Mzee.
Yeah.